Hii ni chaneli bora kabisa inayomilikiwa na kanisa la Tanzania Assemblies of God. Lengo lake ni kukuletea matukio mbalimbali katika kila kona ya taifa la Tanzania kama vile habari, mikutano ya Injili, shuhuda, harusi na ibada mubashara. Tupo makao makuu ya zamani ya kanisa la Tanzania Assemblies of God yaliyopo Ubungo jijini Dar es Salaam. Usiache kusubscribe, kucomment na kulike ili uendelee kupata matukio mbalimbali.
Na mtazamaji wa Jibu News TV, karibu katika pitio siku ya leo, ikiwa leo ni siku ya Jumanne tarehe 15 mwezi wa 8 mwaka 2023. Mimi naitwa Anna Toegale na siku ya leo hapa niko na gazeti Mwananchi, nipo na gazeti Nipashe Mwanga wa Jamii, nipo na gazeti Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, pamoja na gazeti Uhuru, kadhalika na gazeti Mwanaspoti. Moja kwa moja naanza kusomea gazeti Mwananchi hapa linasema kwamba Slaa na Mwabukusi bado giza totoro, yumo pia Mdude Nyagali. Jeshi la polisi laendelea kuwashikilia Dar Mbeya, mchakato wa wafikisha mahakamani ukiendelea. Mawakili wao wadai wamehojiwa kwa tuhuma za uhaini, wadau waeleza. Habari inapatikana ukurasa wake wa 4. Haya, Chadema wataka kujipima Mbarali, ni habari ukurasa wake wa 5. Mgogoro wa daladala bado moto Arusha, habari ukurasa wake wa 3. Kayumba alivyobeba taswira shule za umma, habari inapatikana ukurasa wake wa 13 katika mahojiano maalum na Kayumba. Haya, Haki inasema kesi ya mjane wa bilionea Msuya ya kwama tena, habari kutoka Dar es Salaam ukurasa wake wa 22. Uwekezaji sababu wanawake kukimbilia mikopo kausha damu na umiza, ni habari ambayo inapatikana ukurasa wake wa 3, na hili ndi gazeti Mwananchi linavyoonekana hapa ukurasa wake wa mbele siku ya leo. Na chana gazeti Mwananchi sasa na kusomea gazeti Nipashe Mwanga wa Jamii lenyewe inasema Dr. Slaa yuko polisi tuhuma uhaini, anasema wakili. Kina Mwabukusi watinga mahakama ya rufani kesi ya bandari. Ni habari na ukurasa wake wa 2. Usafirishaji sampuli za kibiolojia waipa TPC bilioni 2 mwaka mmoja, habari ukurasa wake wa 4. Shule za sekondari da kuwa za bweni, habari ukurasa wa 4. Vijana wengi hawana elimu kujikinga na VVU, habari ukurasa wake wa 8. Anayedaiwa kuzikwa mwaka 2018 aibuka afunguka alikokuwa, ni habari ukurasa wake wa 3. Nusu ya madaktari kufeli, serikali yaunda kamati kuchunguza, habari ukurasa wa 18. Yanga yamfungua macho Robertinho, habari ukurasa wake wa 24. Maji ya Kilimanjaro yashinda cheti cha ubora Super Brand, habari ukurasa wake wa 2. Na hili ni gazeti Nipashe linavyoonekana hapa ukurasa wake wa mbele siku ya leo. Na chana gazeti Nipashe Mwanga wa Jamii sasa na kusomea gazeti Habari Leo lenyewe linasema kasi kuwezesha wananchi yaongezeka, wajasiriamali milioni 8.6 wakopeshwa trilioni 6, kampuni 2010 za wazawa miradi ya kimkakati za ajili 145,245. Hii habari inapatikana ukurasa wake wa 2. Na pia tangaza mikakati kusimamia ubunifu, habari ukurasa wake wa 7. Posta yavuna bilioni 34 mwaka mmoja, habari ukurasa wake wa 7. Serikali haitaki mzaha, anasema Majaliwa, ni habari ukurasa wake wa 4. Uwekezaji ndani waingiza trilioni 2 miezi mitatu, habari inapatikana ukurasa wake wa 2. TPA yaipa ofa Uganda kuhifadhi mizigo siku 30, ni habari ukurasa wake wa 3. Na hili ndivyo linavyoonekana hapa katika ukurasa wake wa mbele gazeti hili Habari Leo siku ya leo. Achana gazeti Habari Leo sasa na kusomea gazeti Uhuru Kweli Daima yenyewe inasema kwamba rungu kuwashukia watumishi wazembe. Waziri mkuu awaagiza watumishi wa umma wahakikishe wanawatumikia Watanzania kwa weledi mkubwa, ataka watimize matakwa ya Rais Dr. Samia, watafute ufumbuzi wa changamoto zinazowakabili wananchi. Habari inapatikana ukurasa wake wa 2. Rais Mwinyi azidi kutupia jicho afya, habari ukurasa wake wa 3. Mambo 10 muhimu yaliyoipaisha posta ni habari ukurasa wake wa 3. Utoro waweka rehani ajira Za watumishi, habari ukurasa wake wa 6. Asalima apigiwa saluti Msimbazi, ni habari ukurasa wa 24. Ngorongoro wamuomba Rais Samia wahame, habari ukurasa wake wa 5. Waziri atoboa siri utalii kukua Zanzibar, habari ukurasa wake wa 10. Chatanda awapa wanawake wa Mkalama somo la mikopo, ni habari ukurasa wake wa 5. Na mtazamaji wa Jibu News TV, baada ya kukamilisha habari za kitaifa katika magazeti ambayo niko nayo mezani hapa studio kwa wadhamini, nikirejea hapa nitakusomea habari za kimataifa, maoni ya wahariri pamoja na habari za michezo na burudani.
Jibu News TV hii ni chaneli bora kabisa inayomilikiwa na kanisa la Tanzania Assemblies of God. Lengo lake ni kukuletea matukio mbalimbali katika kila kona ya taifa la Tanzania kama vile habari, mikutano ya Injili, shuhuda, harusi na ibada mubashara. Tupo makao makuu ya zamani ya kanisa la Tanzania Assemblies of God yaliyopo Ubungo jijini Dar es Salaam. Usiache kusubscribe, kucomment na kulike ili uendelee kupata matukio mbalimbali.
Tafuta hizo habari hapo alafu endelee.
Tayari.
Umeshatafuta? Kunywa maji afu endelee.
Hamna maji.
Eh? There is no water. Inabidi tunywe maji.
Inabidi tena inabidi unajua lile la 2500 ni lile la lita 5, lita 3. Inabidi kukaa humo na kunywa kwa ajili ya sauti.
Maji ni muhimu. Maji ni muhimu sana. Kama una ndoo ya kwako unaenda kuchukua pale pale wapi?
Umeanza sasa.
Utakuja niambie.
Tunaendelea. Na mtazamaji wa Jibu News TV, baada ya kutoka katika mapumziko mafupi, sasa tunaendelea na sehemu ya pili ya pitio. Naanza kusomea habari za kimataifa. Nipashe Mwanga wa Jamii, habari za kimataifa zinasema serikali ya kijeshi Niger kumshtaki rais aliyeondolewa. Habari kutoka Niger. Usalama duni waiondoa MINUSMA Mali. Habari kutoka Mali. Papa ashtushwa idadi ya wanaofia baharini, ni habari kutoka Italy. Mazungumzo serikali na upinzani yaendelea Kenya, ni habari kutoka hauko Kenya. Nakamilisha hivyo habari za kimataifa na sasa nakusomea maoni ya wahariri. Gazeti Nipashe inasema wamachinga wasitengwe, ugawaji vibanda Mwenge. Haya, anasema hivyo mhariri wa gazeti Nipashe. Kwa upande wa gazeti Habari Leo, mhariri anasema kwamba ubunifu bandari ya Dar ni tija EAC. Hilo ni gazeti Habari Leo. Kwa upande wa gazeti Mwananchi siku ya leo, mhariri anatuambia kwamba mhariri anasema kwamba michango ya hisani itumike vizuri. Anasema miaka ya karibuni kumekuwepo na taasisi, mashirika na kampuni zinazoandaa mbio na shughuli nyingine za hisani kwa ajili ya kuchangisha fedha kusaidia matibabu na huduma mbalimbali za afya. Shughuli hizo zimekuwa zikishirikisha watu wa kada tofauti ambazo huchangia fedha kwa ajili ya shughuli iliyokusudiwa. Maria ameeleza mengi hapa katika tahariri yake, na mwisho anatuambia kwamba kodi zinazokusanywa na serikali ziendelee kuboresha sekta ya afya na viongozi waliopewa dhamana ya kusimamia sekta hiyo watimize wajibu wao kwa kufanya kazi zitakazoleta tija kwa wananchi na kuwatia moyo wanaochangia kwa hisani. Anakamilisha hivyo tahariri yake mhariri gazeti Mwananchi. Kwa upande wa gazeti Uhuru siku ya leo, mhariri yeye anatuambia kwamba mhariri Uhuru anasema kwamba agizo la waziri mkuu litiliwe mkazo kukomesha wizi pembejeo za kilimo. Haya, na kwa upande wa gazeti Mwanaspoti siku ya leo, mhariri yeye anasema kwamba mhariri Mwanaspoti siku ya leo, mani kuna imegoma sasa, utaunganisha. Mhariri Mwanaspoti anasema hongera Simba sasa akili kimataifa. Hongera Simba sasa akili kimataifa, ndivyo anavyosema mhariri gazeti Mwanaspoti. Na mtazamaji wa Jibu News TV, sasa tunaelekea katika michezo na burudani. Mwanaspoti gazeti anasema kwamba Robertinho amtisha Gamondi, ndoo zote zetu, Hispaniola ficha faili la Salim. Ngao ya jamii, hili ni taji la kwanza Simba limetoa msimu huu. Habari inapatikana ukurasa wa 3. Soka la Gamondi la wakuna mabosi Yanga, mmoja eleza hofu ya Simba jukwaani.
Ni habari ukurasa wake wa 5. Akaminko atoa vitisho ligi ikianza, ni habari ukurasa wake wa 5. Mashabiki United pressure kisa Bruno, habari ukurasa wa 18. Na ukurasa wake wa 20 hapa anasema ukilala imekula kwako. Haya, hilo ni gazeti Mwanaspoti na linaonekana hivi katika ukurasa wake wa mbele siku ya leo, lakini vile vile ukurasa wake wa nyuma linaonekana hapa kama linavyoonekana. Nakamilisha habari za michezo na burudani katika gazeti Mwanaspoti, na sasa na kusomea gazeti Nipashe lenyewe linasema Yanga yamfungua macho Robertinho, Brazili huyu asema haikuwa kazi rahisi kubeba ngao, huku Mwamnyeto akilia tambo za tawala ligi kuu bara ikirindima leo. Habari zote zinapatikana ukurasa wake wa 24. Na kwa upande wa gazeti Mwananchi, michezo na burudani inasema ni hesabu tu ligi kuu bara ikianza, habari ukurasa wa 28. Marefa ngao ya jamii mtegoni ni habari ukurasa wa 28. Hili ni gazeti Mwananchi. Na kabla ya kukamilisha kipindi cha pitio siku leo, tuna gazeti Jibu la Maisha hapa ambalo liko mtaani kwako likiwa na habari nzuri na kubwa kabisa. Habari kubwa hapa inasema kwa hali hii njaa yapiga hodi. Ni kwa namna gani njaa inapiga hodi? Soma gazeti Jibu la Maisha ili upate kujua kiundani. Askofu Zakaria Kakobe ajifungia, habari inapatikana ukurasa wa 6. Miezi 6 na Bwana Yesu, ikiwa ni ushuhuda wa sehemu ya 3, inapatikana ukurasa wake wa 5. CPCT laja na mikakati kupeleka uinjilisti Tanzania, habari ukurasa wake wa 10. Askofu Mwingira awavaa wanaume wategemezi kwa wake zao, ni habari ukurasa wake wa 13. Na hivi ndivyo linavyoonekana gazeti Jibu la Maisha wiki hii ambalo liko mezani kwako mtazamaji wangu. Na kwa kukamilisha hilo, ninakamilisha pitio siku ya leo. Asante sana kwa kuitazama Jibu News TV. Mimi naitwa Anna Toegale, nyuma ya kamera yuko Azizi Mlango pamoja na Samuel Thomas.
Jibu News TV hii ni chaneli bora kabisa inayomilikiwa na kanisa la Tanzania Assemblies of God. Lengo lake ni kukuletea matukio mbalimbali katika kila kona ya taifa la Tanzania kama vile habari, mikutano ya Injili, shuhuda, harusi na ibada mubashara. Tupo makao makuu ya zamani ya kanisa la Tanzania Assemblies of God yaliyopo Ubungo jijini Dar es Salaam. Usiache kusubscribe, kucomment na kulike ili uendelee kupata matukio mbalimbali.